You're bombing like a bomb with Giant Man.
The Dream Chasers boss Meek Mill alipata nafasi ya kukaa kwenye mdahalo na NAACP, National Association for the Advancement of Colored People. Hawa jamaa pia kila mwaka wanakuja na tuzo na kujumuisha mastaa mbalimbali wa Marekani na takuwa hapa Afrika kwa uchache. Na huu ni mdahalo ama panel ambayo ilikuwa ikizungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na masuala ya rangi, kujikubali na kadhalika, huku rapper Meek Mill akijumuika na watu wengine kama Derek Johnson, Henry Louis Gates pamoja na Robert Kraft. Sasa kipindi ambacho rapper Meek Mill amepewa nafasi ya kuzungumza, akasema kuwa hapo mwanzo kabla hajapewa nafasi kuzungumza ni kutema conscious katika midahalo kama hii ambayo ni sehemu sahihi kwao kuweza kuzungumza mambo ambayo ni positive yanayohusu zaidi jamii katika nyimbo zao. Record label zilikuwa zikiwapa majukwaa, yani zikiwaruhusu kupanda on stage ama kutumia sauti zao upande ku rekodi kazi ambazo zimekuwa kwa asilimia kubwa zina promote masuala ya violence, yani mauaji, matumizi ya silaha, uhuni na kadhalika. Meek Mill ametoboa siri na kusema kwamba sio hivyo tu, lebo hizo za kimuziki zilikuwa zikiwapa donge nono ama pesa nyingi zaidi kwa ajili ya kuzungumzia vitu ambavyo ni vya kipuuzi kuliko mambo ya msingi ambayo yanaiathiri jamii kwa namna moja ama nyingine. Na kwa kutema core conscious kupitia nyimbo hizo, maybe ingekuwa ni rahisi zaidi kuweza kutoa elimu na kunufaisha watu kuliko mambo ya kipuuzi ambayo wao walikuwa wakiapa nafasi zaidi. Meek Mill anasema kwamba NAACP wameweza kufungua mlango kwa watu kama yeye kuweza kuzungumza mambo ambayo ni positive kwa jamii na kueleza kwamba kwa sasa ana umri wa miaka 36, anaweza kusimama kwenye umati wa watu na kuzungumza mambo ambayo yanahusu watu moja kwa moja, tofauti na vile ambavyo alikuwa na umri wa miaka 21 ama 25 ambako ulikuwa ni umri ambao alikuwa akizungumza mambo ya kipuuzi zaidi, yani ku speed bars kwenye nyimbo zake na kadhalika, na huko ndiko ambako walikuwa wakitengeneza pesa sana. Baada ya kipande hiki cha mdahalo ambao Meek Mill anazungumza kuchukua nafasi kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari, mashabiki wameuzungumzia muziki wa drill ambao kwa sasa umekuwa ukichukua nafasi pakubwa sana na kusema kwamba generation ya rap kwa sasa, watu ambao wanafanya drill music, kutokana na hiki ambacho amekisema pia Meek Mill, yani kama reference, ni kweli, kwani kwa sasa wamekuwa wakipata gigs kubwa licha kuwa nyimbo zao hazina maudhui ambayo yanaelimisha jamii, bali kuzungumzia vitu vya kihuni, masuala ya drugs, mauaji, kumiliki silaha na kadhalika. Sikia hiki ambacho Meek Mill anakisema hapa. Hii hapa ni SnS Management.
We get paid to rap about that stuff. They actually pay us more when we rap about more ignorant stuff, so I make sure I even align and come on talk on stages like this. But you guys, the NAACP, open up doors for people like me to be able to power forward, because the things that fund us, that don't power me forward. I just make sure, because I know better and I'm at an age point, I'm 36. They power us really from when we 21.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.